Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana huyu ni Khalid Chukuchuku akiwa hapa na mashabiki zake namna hiyo.
Ndugu zangu fresh,
Bwana semaji la KMC Khalid Chukuchuku. Bwana Chukuchuku, naona uko na kijiji chako hapa.
Of course, unajua unapokuja maeneo kama haya watu wanakuwa wana shauku ya kukujua, wanakuona mara nyingi kwenye TV. Kwa hiyo wakija wakikuona wanatamani kupiga na wewe picha. Kwa hiyo ni fursa kwao, unatakiwa uwape hiyo nafasi. Na mimi nimewapa nafasi, nimepiga picha na watu wengi sana, hawapungui 50.
Bwana ugenini kama nyumbani.
Of course, yeah, unapokuja si yuko afisa habari wa Coast hapa, mbona hawapigilia picha? Ukiona hivyo ni content.
Au sio?
Mimi ni content, eh?
Bwana, tuzungumzie mchezo. Tunaona timu imeongeza mpaka dakika 87. Watu wanakuja kupata penati, chuma inamalizika 1-1.
That is normal football. Kwenye mpira wa miguu hayo matukio, yani mpira ni mchezo wa matukio. Mnatakiwa muwe makini kwenye dakika zote 90 kwa ajili ya kuhakikisha mnazuia hayo matukio ambayo ni negative kwa upande wenu. Kwa bahati mbaya tumeconcede penalty dakika za mwisho na Coast ameweza kusawazisha bao, lakini tuwezi tamaa. Ndio kwanza tumeanza ligi kwenye raundi ya kwanza. Tumeanza kama tulivyoanza kwenye raundi ya kwanza. Raundi ya kwanza tulianza na Coast ilikuwa 1-1, na leo pia tumeanza na Coast tumepata 1-1. Tunaanza kwenda kupush kuona tunaweza kupata matokeo katika michezo ambayo inafuata.
Tuliona baada ya tukio la faulo kabla hata haijaenda kuwa penati, na wachezaji walimfuata mwamuzi kwa maana kwamba wakubaliana na yale maamuzi, lakini hata pia wakati wa tukio la penati hali ilikuwa hivyo. Hii iko vipi?
Ni kawaida kwenye football, mnapokuwa ndani ya uwanja kuna moment, kuna zile hali za kufanya wachezaji wa over ile overreaction, lakini ukiacha overreaction, namna ambavyo miili imepata moto, ukitokea moment kama zile lazima wa react kama vile ambavyo wana react. Yote kwa yote, mpira umeisha, tumepata alama moja, tunatoka tunarudi Dar es Salaam, tunaenda kujiandaa katika michezo ambayo inafuata.
Bwana, hii inaweza ikawa ikapunguza tambo zako dhidi ya Masanza mara baada ya yeye kupoteza na Simba.
Masanza yalifungwa, mimi nimedraw, tofauti iko hapa. Nimepata pointi moja, ikapata pointi 0.
Ugenini.
Tena ugenini. Yeye alikuwa nyumbani.
Bwana Coast hajawahi kutoa sare wala kufungwa hapa. Mara ya mwisho ilikuwa ni mpangaji wako Yanga. Baada ya hapo leo ndo kaja kukutana na mechi ngumu.
Na kama kuna mtu yote ameangalia huu mpira kuanzia mwanzo hadi mwisho, akija kuambiwa mechi imeisha 1-1 atashangaa. Ni mechi ambayo tulikuwa tunastahili kupata alama tatu.
Okay, sawa sawa. Bwana, unawaambia nini sasa wana KMC mechi zinazofuata?
Bado wawe na imani na timu yao, ligi bado mbichi. Watu wanatuona sisi tumeanza vibaya, lakini kuna timu ambazo zimeanza vibaya zaidi yetu. Kwa hiyo waendelee kutuombea dua, tunaendelea kupush. Naamini mwisho wa siku tutapata matokeo ambayo wanayataka.
Bwana, dirisha la usajili limefunguliwa, tumeona wachezaji wawili tu hivi wametambulishwa mpaka hivi sasa. Vipi, kuna lolote bado?
Tumemtambulisha mmoja mpaka sasa. Kuna wachezaji wengi kama watano.
Watano.
Tutawatambulisha mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Tumeanza na mmoja, baada ya wengine watano tutawatambulisha.
Okay. Hints wanatokea wapi?
Ni Watanzania, wachezaji wa Tanzania wako ambao wamecheza ligi za Malawi, wengine ligi za Zambia.
Bwana.
Kwa hiyo tumeongeza kwenye ligi, kwenye timu yetu kwa ajili ya kutuongezea nguvu.
Okay. Bwana, kila laheri bwana.
Nashukuru sana.